Na Tanzania itakuwa imeingia kwenye rekodi ya dunia endapo matumizi ya mnyama panya kugundua vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu katika makohozi ya mwanadamu yatathibitishwa na Shirika la Afya Duniani. Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine nchini Tanzania kinaendelea na utafiti huo, na hapa mwanahabari wetu Idi Uwesu ametembelea chuoni hapo na anatuarifu zaidi.
Hapa ni katika maabara maalum ya panyabuku hawa, na hapa kazi ya utambuzi wa sampuli za makohozi kujua yapi yenye vimelea vya kifua kikuu inaendelea. Dr. Georges Mgode ambaye ni meneja wa mradi huu unaojulikana kama Apopo anasema wameamua kuwafundisha panyabuku kuifanya kazi hii kutokana na uwezo wao mkubwa katika kutambua harufu, kazi ambayo inafanywa na panya hawa kwa wastani wa chini ya sekunde moja.
Ndani ya dakika mfano 20, panya anaweza kawa amepima wagonjwa mpaka 120, 140, na atafanya hii kazi mpaka anapofikisha umri wa miaka 8 kwenda 9 huku atakuwa anaanza kuzeeka sasa, kwa concentration yake kwenye kazi inakuwa imepungua.
Licha ya uhakika wa majibu ya vipimo vinapofanywa na panya hawa, ili kujiridhisha, sampuli hizi hupimwa tena kwa kutumia mashine zinazotumika sasa kote ulimwenguni za hadubini ambayo huonesha vimelea vya ugonjwa na ile nyingine ya Gene Expert ambayo hugundua vinasaba vya vimelea vya kifua kikuu, na mara zote vipimo hivi hutoa majibu sawa na yale ya panya.
Tunapomtumia panya kupima TB kwenye wagonjwa ambao wana umri mdogo, kwa mfano watoto wa chini ya miaka 5, ukimtumia panya kwenye watoto wa umri huu unapata karibia 68% ya TB kwa kulinganisha, yani kuzidi ambayo iligundulika kwa hadubini.
Hata hivyo, kwa sasa bado kipimo hiki cha panya hakitambuliki kimataifa kutokana na tafiti zinazoendelea kuthibitisha uhakika wa kipimo cha panya ili kuthibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Baada ya kuonesha mafanikio makubwa katika kugundua vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu pamoja na kugundua milipuko katika maeneo mbalimbali, hivi sasa kituo hiki kinawafundisha panya hawa kutambua utoroshwaji wa nyara mbalimbali za serikali ikiwemo wanyama aina ya kakakuona pamoja na miti aina ya mipingo. Kutoka hapa katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, mimi ni Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.